Na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Channel 10 na wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Ndoto Zetu, karibu tena ndani ya kipindi, na kubwa la muhimu la thamani ni kuzielezea na kufafanua zile ndoto ambazo mmeendelea kuziota. Lakini pia mbali ya ndoto, ikumbukwe, na hilo nalo ni jambo la muhimu sana kulifahamu, ni kwamba Sharifu Majini ambacho anakifanya ni kuomba dua na kusoma nyiradi mbalimbali kwa ajili ya kufungua zile ndoto zenye vifungo. Na hii pia inaelezwa kwamba ili dua iweze kukubaliwa kwa haraka zaidi na Mwenyezi Mungu, ni lazima huyo anayekuombea dua awe na kitu kinaitwa kuburi. Kuburi haihitaji uwe na elimu kubwa sana, haihitaji uwe umesoma. Kuburi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anamjalia mmoja kati ya waja ambao amewaumba, na huyo basi ndio anakuwa na hicho kitu cha tunu ambacho kinakuwa ni msaada kuwafanyia watu wengine, kitu ambacho hiyo kuburi Sharifu Majini Mwenyezi Mungu amemjalia, na ndio msaada ambao mara zote ameendelea kutupa kufuatia yale matatizo ambayo tumeendelea kukumbana nayo. Ni ndoto za aina gani leo hii atatuhadisia na maana halisi ya ndoto hizo? Ungana nasi ili uweze kufahamu mengi kupitia Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Kwanza kabisa tunamshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha na kutujalia kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa mwaka huu 2017 katika vipindi vyetu hivi vya ndoto zetu ndani ya Channel 10. Tunazidi kuwaombea dua wagonjwa wote ambao wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ambayo yanaonekana na maradhi ambayo hayaonekani. Lakini pia tunawaombea dua wakulima na wafanyakazi. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya, na hili ndio kubwa zaidi. Mtiririko wa ndoto zetu leo tutaingia na kubezi zaidi katika ndoto ambazo ukiota usiku moja kwa moja ndoto hizi kwamba zinasababishwa na majini. Tunaposema majini ni lugha ya Kiarabu, na tukitaka kusema kwa Kiswahili tunasema mapepo. Mapepo ni majini, ambao majini hawa waliumbwa na Mungu kwa upepo wa moto. Mwanadamu akaumbwa kwa pande la udongo mkavu wenye kuvunda, wenye kutoa harufu chafu. Kwanza tunapozungumzia baadhi ya ndoto, nataka wewe uliyekuwepo hapo nyumbani ambaye kwa wakati huu unanifuatilia kwa umakini mkubwa kutambua na kuangalia, je, katika ndoto ambazo Sharifu anazitafsiri nishawahi kuota? Na kama hujawahi kuota na siku ikitokea kwamba umeota, ujue kwamba hiyo ni ndoto yenye mtiririko wa namna gani. Na ndoto ziko za aina nyingi sana. Zipo ndoto ambazo zinatokana na mashaitani, yani ziko ndoto ambazo zinatokana na mashaitani. Tunaposema mashaitani, maana yake ni viumbe wabaya, wale viumbe wabaya, majini wabaya ambao ndoto wao wanakusababishia kukuotesha, na ndio leo tunataka tuzichambue. Lakini ziko ndoto ambazo zinatokana na Mungu mwenyewe, ambazo ndoto hizi zinakuwa ni za ukweli na zina maana ndani yake na zina uchambuzi ndani yake. Ndoto za majini zinakuwa ni ndoto za faraka, uongo, kugombanisha, uzushi, kutokuwa na ukweli. Na katika ndoto hizi Ambazo leo tunataka tuziingie, tutaanza kutaja ndoto za majini, ndoto za majini na ndoto za mashaitani. Kwanza kabisa, kuota mtu ukiwa usingizini, unamuota mwanamke akiwa hana nguo, na baada ya kumuota kwamba hana nguo, alafu unafanya naye tendo la jimai, na ukiwa unafanya naye tendo la jimai unamjua huyo mtu, aidha ikawa humjui huyo mtu, lakini huyo mtu unayemuota ambaye unafanya naye tendo la jimai akiwa ameolewa au hajaolewa au ameoa, na mtu huyo akawa pia anaendelea kuota ndoto kama hizo, alafu ikatokea anamvisha mtu pete ya dhahabu, anamvisha mtu pete ya alimasi, anamvisha mtu pete ya goldi, tunaposema dhahabu, au pete ya silver au pete yoyote. Na ikatokea tena wako katika harusi, yani baada ya wao kumuota mtu unafanya naye tendo la jimai, mwanamke ameolewa ama hajaolewa, alafu kaja unamvisha pete, na hiyo pete inategemea kwamba ni pete ya dhahabu au pete ya hariri au pete ya diamond. Alafu baadaye ikatokea kwamba uko katika harusi, katika harusi kukawa na mkufu, ule mkufu unauchukua kwa kumvisha ule mwanamke tena, aidha unavishwa wewe au unaota ule mwanamke anamvisha mwanaume. Basi hizi ndoto zina maana kabisa kabisa kwamba huyu ni katika moja ya majini ambayo majini haya yanaitwa ashiki, majini ya upendo. Tunayaita haya ni mapepo ya upendo, yaani ni pepo ambalo limeuvaa mwili wako likavaa kivuli chako, ili linaitwa pepo la upendo. Maana yake ukimwota mwanamke hana nguo, ukamwota mwanaume hana nguo, muotaji anakuwa mwanamke au mwanaume. Na baada ya kuota ikatokea unamvisha mtu pete, ikatokea unavishwa we mkufu, ikatokea huko katika harusi, wewe una mapepo ya kimahaba ambalo pepo hili tunaliita ashiki, maanake limekubuhu katika mwili wako. Moja ya vitu ambavyo pepo hili linakufanya, kwanza hutooa, hiyo moja. Kama ulishamvisha mtu pete, maanake huyo ni jini ulimvisha, kwamba wewe hutooa na wala hutoolewa. Na wewe katika harusi, maana yake nini? Tayari harusi yako imeshafanyika. Kile kinachofanyika pale wewe unachokiona ni kinadharia ya kivuli chako, lakini katika nyumba ya hukumu ya wenyewe wale mashaitani wabaya, tayari umeshaingizwa katika kasri la harusi. Tena mwenye kuota ameolewa au ameoa na kuveshwa pete ya harusi au mkufu, hapa ina maana kwamba huyu ni jini tayari ameshamuoa. Hivyo mtu akiwa ameota ndoto kama hii ya mwanaume au mwanamke, atakuwa ameshaolewa tayari kwa mujibu wa tafsiri ya ndoto, kati ya muoa au muotaji. Na tumesema kwamba tunapotafsiri zile ndoto za majini, kwa hivyo jini wa kwanza kabisa ambaye ukiota katika ndoto kama hizi, huyu anaitwa ashiki. Naomba kila mmoja akamate hilo jina, aandike ashiki. Huyo jini anakuwa ni jini wa harusi, jini wa upendo, jini wa mahaba. Atakusababishia wewe kama hujawahi kuolewa kutoolewa tena na wala kuto kuoa tena. Na kama utaolewa, ndoa yako itakuwa na misukosuko, na kama utaolewa, ndoa yako au kuoa itakuwa na misukosuko pia. Hivi vitu napenda kila mmoja aweze kuvifahamu. Ndoto za usingizini. Tunakwenda awamu ya pili. Awamu ya pili, uko usingizini, ukaota unakula vyakula aina ya pilau, ukaota unakula vyakula aina ya biriani, ukaota unakula vyakula vitamu kama vile keki, tena chakula kile unakila katika eneo lolote lile, au ukaota katika vyakula unavyokula, nazungumzia kwa mtiririko wa pamoja, baadaye ukaja ukawaota nyoka weusi, na baada ya kuota nyoka weusi ukaota tena unacheza ngoma ya aina yoyote ile, ikawa mwenye kuota anacheza ngoma yoyote ile aina popote, katika maeneo yoyote, maeneo ya wazi, maeneo ya baa, maeneo ya kwenye maholu, sehemu yoyote vile, kwamba wewe unaota unacheza ngoma, kwamba hii ndoto ni ndoto ambayo imesababishwa na jini. Jini huyu anaitwa khadimu sihru, ni jini mwenye kuhudumia uchawi. Kwa hivyo ndoto hii ina maana kwamba ndoto, vile vyakula ulivyokuwa ukila ni vyakula vya kishirikina, na ndio maana kila anaikula chakula cha kichawi lazima atapishwe. Twende mapumziko, Tuendelee na mada yetu.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Khadimu Sihiru ambaye nimetoka kumzungumzia baada ya mapumziko, kawaida yake kwamba uliota umekula vyakula mapilau, umekula biriani, umekula vyakula ambavyo wachawi wanavijua katika mazingira yao, vyakula vile vitamu vitamu ambavyo huwa vinapendwa na watu. Athari yake, andika neno athari, athari yake au madhara yake ni kukuachia wewe uchawi katika mwili wako. Yaani muotaji ni kuachiwa uchawi katika mwili wake. Tunaposema uchawi, kitu kisichoonekana, maradhi yasiyoonekana, ni maradhi yanayojificha ndani ya mwili. Ikiwa ni maradhi yanayojificha ndani ya mwili, yatatokaje maradhi haya? Maradhi haya yatatoka kwa maombi, maradhi haya yatatoka kwa visomo, maradhi haya yatatoka kwa maji ya baraka na bukhuli ya mafuta ya El Shamdi, ambayo kama utatumia kwa visomo vyake na idadi yake ya maneno ambayo utatamkishwa kwa uwezo wake Muumba wa mbingu na ardhi, aliyekuwezesha wewe kufuatilia kipindi hiki na mimi mtoaji ambaye ametupa uhai na nafsi zetu hizi, yeye ndio mwenye uwezo wa kukuponya na yeye ndio mwenye uwezo wa kukufanya wewe usiweze kuponya. Na majini wabaya kabisa hawa, Mwenyezi Mungu atuepushe nao, wenye kusababisha watu na kuota watu nyakati za usiku. Tunakwenda awamu ya tatu. Upo tena usingizini, umelala usiku, sambamba usiku ukamwota jini ambaye jini huyu anaitwa Ifrit. Huyo Ifrit ni jini mbaya sana katika wale majini wa kubuhu ambao usiku kawaida jini huyu hupenda sana kufanya juhudi za kumtoa mwanadamu katika ibada za kumjua Mungu. Ukiona mtu yuko katika ibada ya kumjua Mungu, anafanya ibada zote na kumshawishi kuingia katika ibada za kisheitani. Tunaposema ibada za kisheitani ni zile ibada za kisacrifice, ibada za kutoa makafara. Hizi ni ibada za kishaitani. Ibada za kutoa makafara si lazima uende kwenye madhabahu. Ibada za kutoa makafara hata unapoenda kwa vinyankole, hata unapoenda kwa washirikina, akakwambia mtu mtoe mama yako mzazi, hiyo ni ibada ya kishirikina, ni kafara, na ukifa wewe Mungu anakuadhibu. Ukaambiwa kwamba mtoe mtoto wako, ukaambiwa toa kidole cha albino, ukaambiwa toa kitu fulani. Ukishaona dalili kama hizo, jua kabisa kwamba hizo ibada ni za kishirikina, na wewe epukana nazo. Itakuwa umekumbwa na jini anaitwa Ifrit. Ukimwona mtu anataka utajiri wa haraka, anapiga simu, anaenda sehemu, anakuambia shekhe, nataka utajiri wa haraka, nataka mali za haraka, nataka niwe bilionea pasipo kufanya kazi. Wewe umekumbwa na pepo. Huyu pepo anaitwa Ifrit, ambaye anaingia katika ubongo wa mwanadamu na anamshawishi mwanadamu kufanya matukio mabaya. Anamuingia katika ndoto, kukufanya mwanadamu kuwa na tamaa ya pesa, kukufanya mwanadamu aidha ulikuwa katika ibada nzuri, ulikuwa unadumu katika misa kanisani, ulikuwa unadumu katika swala msikitini, ukatolewa msikitini na kanisani katika maeneo yako ya ibada kwa imani yako ya dini yako, unapelekwa sasa katika ibada za sacrifice, ibada ambazo kila mwaka unaambiwa utakuwa unachinja ng'ombe, kila mwaka unaambiwa utakuwa unatoa kafara. Ukishaona kwamba dalili hiyo umeingizwa na kuingiwa na tamaa kubwa, jua kabisa kwamba moja kwa moja wewe umekumbwa na yule jini anaitwa Ifrit, ambaye huyu anaingia katika ndoto nyakati za usiku. Hiyo ndoto mbaya sana ukikumbwa na huyo Ifrit ambaye anatia tamaa vijana wengi wasiotaka kufanya kazi. Kuna vijana wengi wavivu hawataki kufanya kazi. Yeye akipiga simu anakuambia she, mimi nataka mali za majini. Hakuna utajiri wa majini. Labda nirudie tena, hakuna utajiri wa majini. Majini hawa tunaowazungumzia, mtu kikaa unanisumbua Sharifu Majini, oh nataka mali za majini. Mimi sitoi utajiri wa majini, mimi nawaondoa. Ukitaka utajiri njoo ufanyiwe dua, fanya kazi, kile kipato unachokipata cha halali Mungu akiongeze, lakini sio uje unipime eti utolewe pesa. Mara nyingine mnaongopewa, mnatolewa mpaka pesa za ajabu, za miujiza, za nini, uongo na kweli, mnatapeliwa, mnauzishwa majumba yenu, mnauzishwa magari yenu, mnauzishwa viwanja vyenu. Matokeo yake sasa mkija kwetu sisi mashekhe wa ukweli mnatusumbua. Kwa sababu mnatusumbua, maana mlishazoea kuongopewa. Sasa sehemu ambayo mtu huongopewi, ukifanyiwa kitu cha ukweli, imani yako wewe mwanadamu unakuwa utaki.
Historia kwangu iko wazi, labda sifanyagi ushuhuda. Wapo watu ambao wamepita kwetu katika mikono yetu iliyokuwa salama, kwa dua ambazo tumewaombea. Sasa hivi Mwenyezi Mungu amewapa vyeo, sasa hivi Mwenyezi Mungu amewapa mali, sasa hivi Mwenyezi Mungu amewafanya wameolewa na watu wenye uwezo, sasa hivi Mwenyezi Mungu amewafanya wengine wako Marekani, wako Uingereza, wako Abu Dhabi, wako China, wako Dubai, wako Shanghai, wako Hong Kong, Thailand, ambao kila kukicha wanapiga simu kwa kutoa shukurani kwa dua bora ambazo wamefanyiwa. Wewe unaitaka mali ya haramu na ya haraka, utajikuta unaenda kuozea jela kwa sababu hakuna mali ya haraka na ya halali. Mali ya haraka namna hiyo hakuna. Cha haraka ni kufanya ibada, kumuomba Mungu. Waarabu wanasema mani jitahada wajada, jitahidi katika kile ulichokuwa nacho, linda msingi wako. Unapokuwa na mambo matatu katika maisha, lazima uwe na malengo, uwe na mipango. Ukiwa na malengo na mipango alafu na makusudio, utavuka wewe katika maisha. Lakini malengo huna, mipango huna, makusudio huna, kile unachokipata unakitumia vibaya, unashindwa kukiweka, huwezi kuendelea. Hata kama utaenda kwa waganga 1000, hata ufike katika nchi za magharibi, West Africa na sehemu mbalimbali, huwezi kuendelea. Hata upate waganga wakakukogeshe katikati ya bahari, utabaki kuwa chini, kwa sababu wewe unataka vitu vya mteremko, wala hutaki vitu vya kunyooka vilivyokuwa sahihi. Tunakwenda awamu ya nne. Awamu ya nne, mtu yuko usingizini, alafu baada ya kuwa msingizini ukaota ng'ombe ama nyati. Nafikiri Jamali na Kiranda wiki iliyopita walikuonyesha ng'ombe mwekundu. Ukimwota ng'ombe mwekundu kuna maana gani na kuna tafsiri gani? Lakini hapo umemwota ng'ombe asiyekuwa na rangi, ukamwota na nyati. Nyati na ng'ombe ni jamii moja. Ndoto hii ina maana kwamba huyu ni jini anaitwa Tabdil. Huyu ni jini anaitwa Tabdil. Tabdil kwa sababu anabadilika badilika jini huyu, na anabadilika pindi atimizapo miaka 100. Kawaida ya Tabdil anabadilika akifika miaka 100 au akifika miaka 300 au akifika miaka 500 hubadilika tena kurudi katika ujana. Huyu jini ana kawaida ya kubadilika. Hawa ni wachache sana, tena wasumbufu sana kwa wanadamu. Hapa ni yule mwanadamu ambaye huwa anabadilika, mwanadamu asienda na wakati. Unamkuta mwanadamu ana miaka 50 lakini anataka kujifananisha kama mtoto wa miaka 15. Yaani mambo yanayofanywa na vijana wa miaka 15, mwanadamu wa miaka 50 anataka kurudi kuwa mtoto kama wa miaka 15. Na mwanadamu huyu huwa anabadilika, anashindwa kuelewa na kusoma alama za nyakati. Alipotoka ni wapi, alipo ni wapi, na anapoelekea ni wapi. Huyu ni jini ambaye anaitwa Tabdil. Ukimwona mwanadamu anabadilika katika maisha yake, hataki mwelekeo, hataki kuoa, hataki kuolewa, na hakuna sababu za msingi zinazomfanya yeye asioe wala kuolewa. Mwanadamu huyu anaweza akakubali watu wakamchumbia, lakini ikafikia stage wale wanapokuja kuleta mahari akabadilika na kukataa. Mwanadamu huyu ikafikia stage amesoma, amegraduate University of Dar es Salaam au Khartoum na sehemu nyinginezo, aidha Uganda, Kampala, Makerere au Kenya, lakini baadaye anakuja anatafsiwa kazi, alafu ile kazi huyu mwanadamu anaikataa, anaibadilika kwamba yeye kazi hataki. Hujawahi kumuona mwanadamu ana elimu ya kutosha, ana ufahamu wa kutosha, anajifahamu vizuri, lakini baadaye anatafutiwa vitu vyenye maana ili viweze kumwendeleza katika maisha yake, anabadilika, anakataa. Mwanadamu anakuwa ni mwenye kubadilika badilika. Lakini mwanadamu huyu chanzo chake alimuota ng'ombe, akamuota nyati, ni ishara mbaya, kwa sababu nyati na ng'ombe ni jini. Anayejibadilisha pepo huyu anaitwa tabdil, ana tabia ya kubadilika badilika. Unapoona kwamba unabadilika badilika na mambo yako yanakuwa ni ya kubadilika badilika, hata bahati unazopata zinakuwa ni za kubadilika badilika, wewe umekumbwa na jini anaitwa tabdil.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Tunakwenda awamu ya tano. Uko usingizini alafu ukajiona kwamba unapaa angani. Hii nilishaitafsiri katika vipindi vilivyopita. Lakini angani unatembea juu ya anga. Unajua kuna kupaa, alafu ukifika angani kwamba unatembea, ile miguu yako inatembea ukiwa juu ya anga. Hizi ni ndoto ambazo jamani watu wanaziota. Na katika maisha kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa kipaji chake. Kipaji ambacho Sharifu Majini Mungu amempa cha kukufanya wewe Kukaa hapo chini ukafuatilia kwa umakini ndoto hizi ukaziona ndizo ambazo tunaziziota. Kuna mtu ambaye Mungu amempa kipaji cha kufundisha watu wakajua A na B. Kuna mtu ambaye Mungu amempa kipaji cha kumtambua mtu anaumwa nini hospitalini. Kuna mtu ambaye Mungu amempa kipaji cha kuongoza watu. Sasa hata ndoto nacho ni kipaji pia, kufahamu ndoto na ukaziota na ukajua kuzitafsiri, kwa sababu kuna ndoto nyingine ni ngumu. Zikiwa ngumu, lazima uingie katika vitabu vikubwa utafute, ujue ndoto hii imeotwa ina maana gani, kama ndoto zilizokuwa zikiotwa na manabii kipindi hicho. Nabii Yusuf aliweza kutafsiri ndoto nzuri ikamfanya yeye akawa katika daraja nzuri. Ndoto zina maana kubwa sana. Sasa unaota uko usingizini, umelala katika kitanda chako, lakini unatembea juu ya anga. Na ndoto hii ina maana kwamba huyo mwenye kumsababishia yeye kupaa au kuruka juu, wakati yeye mwenyewe huota hivyo hana uwezo huo, lakini huyo anayeota hivyo hana uwezo wa kupaa, hana uwezo wa kuruka, yuko kitandani. Hata mwaka mmoja ishawahi kutokea kwa baadhi ya watu wenye umaarufu, mtu kaota yuko juu ya gorofa, taamaki akaanguka chini, kuanguka miguu inakuja ikakatika, yule aliota. Na hii ni ndoto ambayo inasababishwa na jini ambaye anakufanya wewe usiku unaota unafungua milango kama vile msukule, unataka kukimbia, baadaye unakuja watu wanakushika wanakudaka. Ndoto kama hizi ni ndoto za hatari, manake mtu kama huyu kama anasafiri basi atafute hoteli ambayo analala itakuwa chini. Huyu anayesababisha pepo huyu anaitwa Tiara. Tiara huyu pepo husababisha kupaa, na Tiara huyu anakuja kwa njia mbili. Njia ya kwanza anajibadilisha kuwa kama njiwa, nafikiri ndege njiwa tunamjua, na njia ya pili anajibadilisha kuwa kama kunguru, kwa sababu unapoota unapaa kuna ishara mbili. Kuna ishara ya kupaa kama vile mchawi. Mchawi kawaida yake anapaa na ungo, na kuna ishara ya kupaa na ungo. Ungo kinapaaje wanajua wenyewe. Lakini kuna ishara ya kupaa kwa kutumia mnyama, kwamba unapaishwa kwa kutumia mnyama, mnyama yule ndege, aidha kunguru, unapaa kwa kutumia kunguru, unabebwa na kunguru, aidha unapaa kwa kubebwa na njiwa. Jini huyu ana vitisho vikubwa sana kwa wagonjwa, haswa mtu akiwa mgonjwa anapata vitisho vikubwa sana. Jini huyu anapofahamu kwamba mgonjwa amejiunga katika dua, tunaposema dua maana yake nini? Uko katika maombi unakuja kwa Sharifu, uko katika maombi unaenda katika nyumba nyingine za ibada, alafu tiara akatambua, basi kwanza yeye anakagua hao wasomaji, anakagua hao wanaokufanyia wewe maombi, anawakagua, anawaangalia. Anachokifanya kwa kumpa mgonjwa maneno makali na vitisho yanaambatana na adhabu. Adhabu ya kwanza ni mgonjwa kupata kuweweseka, ni mgonjwa maradhi kuongezeka kwa 10% zaidi ya yale maradhi ambayo alikuwa nayo. Kawaida ya tiara anakufanya mgonjwa unazidi kuongezeka zaidi maradhi, kama ni kupaa unazidi kupaishwa usiku, alafu anakupaisha, anakufanya kana kwamba unaruka, alafu anakuachia, alafu anakuja anakudaka. Tamaki anakudaka pale, ndio unakuwa unashtuka. Yani mtu unaachiwa juu kama kwenye ndege, alafu unapepetika unapepetika unapepetika, tamaki hujafika chini, unakuja unakamatwa haraka haraka. Huyu ni jini anaitwa tiara. Kawaida yake anakuja kwa njia ya njiwa pamoja na kunguru. Hawa wanyama wawili wandege wawili wanatumika zaidi katika njia ya kupaa. Maana yake nini? Kupaa katika njia za kishirikina. Na hakuna njia zilizokuwa mbaya kama zile njia za kishirikina, kwa sababu mshirikina ana uwezo wa kupaa kwa siku zaidi ya nyumba 1000 akaenda kuziwangia. Na mshirikina anapoangia zile nyumba kwa njia za kindoto, kwa sababu mshirikina anawaza anapaa kwa akili, maanake maumbile yanaonekana moja kwa moja. Na anapokuja kwako, kama wewe utakuwa unajitambua mwili wako mzito na ibada, akija katika maumbile yako wewe, eneo ambalo upo umelala, lazima utaota ndoto zinazokusababishia kwamba wewe unawangiwa. Na mwingine anaweza asiote ndoto kabisa, akakumbwa na jini maiti, akawa ni mwenye kulala moja kwa moja asitambue. Lakini kuna mwingine wajihi wa kivuli chake akisogelewi, kwamba yule mjini yule mshirikina anashindwa kukisogelea. Anaposhinda kukisogelea, anamtumikisha sasa pepo, anamtuma, anamwambia nenda, kwa sababu kawaida ya majini huwa hatuyaoni, na yao yenyewe huwa hatuyaoni, yanajibadilisha, kwa sababu jini ana uwezo wa kujibadilisha kuwa mwanadamu, ana uwezo wa kujibadilisha kuwa ndege, ana uwezo wa kujibadilisha kuwa mnyama, ana uwezo wa kujibadilisha kuwa kiumbe chochote. Maanake wewe kile kiumbe unakuwa haukioni. Sasa tiara ni moja kati ya mapepo ambayo yanatumika nyakati za usiku kwa kuwafanya watu kupaishwa na ndoto za kupaa.
Na baada ya kupaa ukajikuta umepaa uko Marekani, uko Uingereza, uko kwenu Chunya, uko kwenu Mbeya, uko kwenu Shinyanga, uko kwenu Tabora, uko kwenu Dar es Salaam, umepaa umeenda sehemu fulani. Lakini kuna kupaa kwa kutumikishwa, kwamba unatumikishwa uende ukafanye ile adha ya ushirikina. Na kuna kupaa unatumikishwa uende ukafanye vitu ambavyo Mungu havipendezi navyo. Kwa sababu mshirikina anakufanyia kitu kibaya, sio kwamba yeye atapata utajiri. Hapati utajiri, atabaki na umaskini wake, atabaki na ujahili wake, lakini hapati chochote. Na mshirikina anaweza akafanya aidha kwa kutumwa, aidha yeye mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe binafsi, ili mradi kwamba amroge Sharifu ili mambo yake yasiende, amroge fulani ili mambo yake yasiende, ili yeye binafsi aweze kufurahi.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, kama ambavyo umemsikia Sharifu Majini akina Twiyara hao namna ambavyo wanaendelea kuweka ugumu kwenye harakati zetu za maisha na vitu kama hivyo. Asante sana Sharifu Majini kwa namna ambavyo unaendelea kutuonyesha ule umahiri wako wa kuzifafanua na kutupa tiba ya hizi ndoto ambazo tunaendelea kuziota. Yule ambaye atahitaji kumtafuta Sharifu Majini, namba za simu ni hizo ambazo zinapita chini ya TV yako hapo, lakini pia unaweza kutembelea page yake ya Facebook, Instagram, YouTube na halikadhalika unaweza kuwasiliana naye pia kwa njia ya WhatsApp kupitia hizo namba ambazo unaziona chini ya TV yako. Vile vile dua kila Jumapili ofisini kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Hili ni jambo la msingi kwa sababu dua hizo zimeendelea kuleta tija kwa watu wenye matatizo mbalimbali. Naitwa Makata Mbukuzi. Kipindi kwa wakati huu hakina la ziada. Siku nyingine, wakati mwingine. Asanteni na kwaherini.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.